Mambo ni moto, mambo ni fire katika tamthilia yetu ya Ottoman. Mimi ni Ima the Light Weight Man, hii ni Hengetv. Twende pamoja tulipoishia pale jana. Tunazidi kuona mambo yanazidi kuibuka katika tamthilia yetu pendwa kabisa ya The Ottoman. Kumbuke kuwa Kongali ama Gotu alipokuwa anaongea na Osman mara baada ya Osman kukata moto na kumpeleka katika kambi yao ya Wakai, basi Osman kumbe alikuwa amejifanya bana amekufa ili awe na plani B ya kwenda kumteka nyara mwanadada Sofia. Na mara baada ya hapo akamwambia Gunduzi kwamba tangaze msiba, lakini yeye akatoka na jeshi moja kwa moja mpaka kwa Sofia. Sofia alipopokea tu ule mwili wa kibaraka wake aliyetuma kwenda kutafuta msaada, akauliza nani kafanya hivi? Mwanaume akaibuka pale Osman, akasema Osman mwana wa mfalme amefika, ametinga katika himaya yako, anataka kutawala ardhi yako. Na ilipofika pale Osman, basi Sofia akawa anatetemeka kwa hofu sana, akimwogopa Osman. Osman ni jitu kubwa sana ambalo limemuua Balgai na maadui wengi, sasa limefikia kwa Sofia. Na ukiangalia moja kwa moja pale Sofia akaamrisha jeshi lake ili waanze kupigana rasmi, amfutilie mbali Osman. Lakini kilichofuata yeye akakimbia Sofia, akabidi Osman amfukuzie Sofia. Alipomfukuzia basi akamkamata. Alipotaka kumuua wanajeshi wakaja tena kumsaidia, akakimbia tena Sofia. Mwisho wa siku akamkamata tena kwa mara nyingine na kumsweka bato la tumboni Sofia. Mwanadada Sofia akatoa macho kama amebanwa na mlango, lakini ni kisu kile ambacho Osman alitumia kumkita nacho tumboni mwanadada Sofia. Na tukirudi katika upande wa pili katika kambi ya Kai tunamkuta Hazla Hatun na Dundal Bey, ambapo walikuwa naamini kwamba Osman amefariki, lakini punde si punde mtoto wao akawaletea taarifa za kwamba Osman hajafariki, bali ilikuwa ni njama ya kwenda kumvamia Sofia, na amewapa taarifa mwanzo mpaka mwisho kwamba amevamia ngome ya Sofia na kuua na hatimaye kujimilikisha ngome ya Sofia. Na Dundal Bey akaanza kusema kwamba hakika hatofanya makosa mengine, lakini akaondoka moja kwa moja na kusema kwamba sitajutia, na moja kwa moja ameondoka. Lakini ameondoka na Hazal Hatun akamwambia mtoto wake Batil kwamba amfuatilie baba yake asije akafanya jambo ambalo sio la kiungwana ama akajinyonga. Yote ya yote haya yanaendelea katika tamthilia hii ya Ottoman, tamthilia pendwa kabisa na tamthilia nzuri. Ottoman ni tamthilia nzuri sana. Osman ameweza kuichukua ngome ya Sofia, huku katika upande wa Kai nao Zungumkuti wakiwa njia panda kwa Osman kafariki ama hajafariki. Yote haya yanaendelea. Mara baada ya Dundal Bey kuondoka pale nyumbani katika kambi ya Kai, akaenda moja kwa moja kwa Osman, lakini akakuta kwa Osman kule kuna mawaidha ya shehe, na kukutana na Osman akamwambia husamehi kamwe usaliti, na Osman akamwambia Sasa hivi maadui zake amewateketeza, amemaliza, amemtupilia mbali mwanadada Sofia na kusema kwamba sasa hivi ni ushindi, ni kusherekea tu. Lakini tukirudi upande wa pili, Hazal Hatun ulikumbuka kuwa alikuwa ametuma mtu amuue Algul alipokuwa anaenda kutibiwa. Mara baada ya hapo huyo mtu aliyetumwa na Sajahan Hazal Hatun na kuleta taarifa za kwamba ameweza kupotea ama Aigul amewapotea njiani na haeleweki Aigul yuko wapi. Na moja kwa moja tumekuja kushuhudia tena Aigul anatokeza katika kambi ya Wakai na kumnyoshea upinde Hazal Hatun kutaka kumuua. Bahati mbaya na bahati nzuri, bahati mbaya zaidi huo mshale ukamkuta Bujini ambaye alijikinga mbele na kumkingia kifua Hazal Hatun asiweze kuuawa, na badala yake ukampata Bujin. Na mpaka sasa Ertugrul yupo katika kambi huko katika hekalu la Sofia akichomeka bendera yake ya utukufu, bendera ya ushindi, na kuambia jeshi lake washerekee kwa amani kabisa, kwani washamalizana na msaliti yo aliyekuwa anawasumbua sana mwanadada Sofia. Yote haya yanapatikana katika tamthilia pendwa kabisa hii ya Ottoman. Usikose episode inayofuata, na hiyo episode basi tutakujia kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi, ikiwezekana tutakuwekea hata video kabisa. Make sure subscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele ili usipitwe na chochote tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Hii ni Henge TV na mimi ni Ima the Light Whitman. Tukutane hapo baadaye katika episode inayofuata hapa hapa. Make sure una subscribe.